Na Karen atakwenda kutuambia atakuwa kwa nini wanamgombea Vunja Bei. Yeye Diva na Rushaina watakwenda kutuambia pale. Kwa sababu Karen tutakuwa naye na official naye. Tutakuwa naye official naye. Tena official naye ni mkazi wa Dodoma. Yeye ni mkazi wa Dodoma. Karen Simba sijajua ni mwenyeji wa wapi. Lakini Arusha, tutakuwa naye pale.
Rais Arusha.
Kwa swali litakaojibiwa pale wakiwa kwenye apartment, je, wako tayari kumruhusu mwanaume alikuwa anamgombea kuja kulala hapa? Tauliza.
Sasa umekuwa ukimtahadharisha sana Yammi kuhusu huyo tajiri mmiliki hizo apartment.
Yeah.
Ni kwa nini una wasiwasi naye?
Siku zote watoto wa kike kwenye hela nao huwa wanakuwa wanajisahau. Wala nisidanganywe mdogo wangu. Ndio maana pale wakati tunapanda nimekuombea dua.
Amen.
Mungu akupe umri mrefu, lakini Mungu akutunze na husda na tamaa.
Amen.
Moja kati ya vitu vinavyoangusha watoto wa kike, tamaa. Moja kati ya vitu vinavyoangusha watoto wa kike ni tamaa. Anatamani kuwa na vitu vizuri, anatamani kuwa na maisha fulani, anatamani kuwa na gari fulani, anatamani kuwa na standard fulani. Kwa hiyo ili aipate, akiona kuna mwanya wa sehemu unakuta anajiangusha ili aweze kupata. Kwa hiyo nimekuadharisha, tunakwenda Dodoma, matajiri wako wengi, wanaalikwa matajiri wengi. Shukuru na ulichokuwa nacho. Upo kwenye lebo nzuri nzuri, inakusaidia na inakufanikisha kila unachohitaji. Pale LC Luxury Apartment watakuja matajiri wengi, wasikuhadae. Anataka kutunza atunze, hata akitunza milioni 10, milioni 7, milioni 8, wala usihangaike naye, pokea. Lakini akija DM, njoo hotelini, mwambie no, na procedure, mwambie nampenda mpenzi wako Mbosso. Unaambia sasa niko na Mbosso mheshimiwa.
Jamani, naomba kwanza niweke hili swala.
Ehe, na Mbosso kakuacha.
Mimi sina mahusiano na Mbosso. Hapana.
Kakuacha. Mwanzo ulikubali zaidi kakuacha. Na mapenzi, na nikwambia mapenzi ya uraia.
Hapana, unajua ni nini?
Mbona unaingilia Mwijaku, acha endelee.
Aha.
It's all about project. Na yes, tulitaka kufanya uhalisia tu kwenye sanaa yetu ionekane kama hivyo, lakini hatuna mahusiano.
Ni ikitokea Mbosso anataka kukuoa na Mbosso tunajua hana mke.
Ngoja.
Uko tayari kuolewa na Mbosso?
Sidhani kama haiwezi kutokea kwa
Hata mahusiano kawaida, acha tu
Wewe sio Mungu.
Mfano ikitokea.
kuoa, mahusiano tu kawaida.
sijajua bado.
Yeye
Au
Haijatokea, kwa nitaamua.
Hajamtongoza.
uishe kwake.
Hapana.
asana wewe.
Hapana jamani.
Kwako hujafika.
Labda tumuulize ushakuvutiwa na Mbosso labda kwa namna fulani hivi.
Sipajui.
Yaani ulikuwa unajiachia sana na Mbosso yani.
Maanake.
Mshedede.
Hapana, unajua ilibidi nijiachie kwa sababu unajua mwanzo mimi nilikuwa naogopa. Lakini nikashauriwa unatakiwa ujiachie kwa sababu hii ni kazi yako, hii ni sanaa yako, umeona eh? Na inabidi tuoneshe uhalisia. Yes, kwani
Sasa kwa nini sasa unakataa? Project ishaisha.
yes, tushamaliza, nitadumu naye. Ilikuwa tulianza na ile ya Barnaba.
Lakini huwa mnawasiliana mara kwa mara, si ndio?
Nitadumu naye sana.
Yeah, tunawasiliana.
Haikukuletea shida labda kwa mpenzi wako au yeye mpenzi wako pia msanii?
Hapana, sikuwa na mahusiano.
Sasa hivi unayo. Lakini hata kama ngoja Yammi.
Ah, sasa malizia kujibu hilo. Unayo?
Subiri kwanza, endelea.
Ajibu kwanza la mwandishi.
Sasa uko kwenye mahusiano gani?
Nitajibu siku nyingine. Nitajibu siku nyingine.
Lakini Yammi.
Na kwa nini yani unapenda kuachia kitovu chako nje?
Ni kitu tu ambacho ninapenda. Unajua kila mtu ana kitu chake anachokipenda eh?
Sasa yutako ana sasa kitovu siachie.
Jamani.
Yaani waandishi bwana. Sasa waonyeshe. Maka wengine wanalingia mashepu. Shepu unalo dogo.
Nalo bwana, nalo. Lakini linajitosheleza.
Lakini ni dogo.
Si dogo sana.
Sasa unataka uonyeshe kitu gani? Yammi, lakini ngoja kwambie. Na mimi mwenyewe kweli hapa ni waandishi wamenikumbusha swali la msingi sana. Vile ulivyokuwa unajiachia kwenye mashuka, mmevaa mmependeza vile kweli. Haya, lakini kaomba.
Hamna.
Namjua bwana Mbosso, namjua.
Hapana. Hapana, anapoonekana si.
Niheshimu bwana. Niheshimu Yammi, niheshimu.
Wewe Mwijaku wewe unamjua?
Mbosso.
Eh.
Mbosso. Sasa paka umweke nyama.
Hapana.
Mbosso. Sema havikudumu.
Hamna, sio
Na sio dhambi kuachika.
Mungu wangu.
Sasa Mwijaku wewe unang'ang'ania wewe unajua kweli?
Hapana. Yaani
Hivi nyie Mbosso mnamjua?
kafanya nini? Wala la.
Ni vana mwani na kulia hii.
Au kwa bahati mbaya. Nataka location labda
Lakini naona mpaka comment za kina Zuchu, wakita shemeji, Diamond,
Hasa wale si lazima tu washereheshaji.
Mwenzio kashaachika huko.
mpaka Nandy, Billnass alisema sio ulete mahari na nini.
Hamna, ni mambo tu ya utani, unajua na masiara.
Okay.
Lakini ni swala.
Kwa nini Mbosso hajatoa kauli? Wewe mbona una crush Mbosso wala hajazungumza popote? Kwa nini wewe ndio?
Hapana.
Basi ndo kamwacha.
Jamani. Hapana, hapana, lakini yeye pia anasema
Eh?
Yeah.
sisi ni washikaji, hatuna mahusiano.
Okay, Yammi, hebu kuwa honest. Wewe ni mwanaume wa namna gani unamhitaji kwenye maisha yako?
Mwenye kitambi kama mimi. Tell them baba.
Yeyote, lakini ajue tu kunihandle, napenda kupendwa vizuri, kudekezwa, kubembelezwa. Napenda mwanamume ambaye yuko romantic.
Yes.
Definitely.
Kwa nini mpaka sasa hujaingia kwenye mahusiano? Umri bado hujaingia?
Sijaamua kwa sababu
Lakini tayari mapenzi ushayaanza, ulishaanza.
Bado.
Yaani
Mbosso sio vitu vyako eh?
Kwa nini?
Kwa sababu ni mfupi labda.
Hapana, nimesema mwanamume yoyote.
Mwijaku, kwa nini hutaki kuamini?
Yaani hujaanza mahusiano.
Eh, Mwijaku, hebu niache.
Sasa tukienda LC Luxury Apartment Dodoma tutajua ulianza mahusiano hujaanza.
Sawa.
Tutamuita daktari pale wa Dodoma aje tuangalizie kuna kawaida.
Sawa.
Lakini all in all mimi I'm so proud of you.
Tuke swali kidogo hapo.
Thank you.
Unakomalia kwamba Zuchu ameachika na leo Babalevo amesema kwamba wako sawa na Mondi.
Ndoa hamna pale.
Shida sio ndoa.
Hamna, kashaachika.
Wamerudiana.
Hawezi, Zuchu hawezi kukosa akili huko.
Mwijaku unaiona
Zuchu hawezi kukosa akili hivyo, kashatumika sana. Sasa hivi ni wakati wake wa kufungua lebo yake.
Mwijaku unaiona Cybertruck ikija Tanzania?
Eh?
Fungua lebo.
Afungue lebo yake.
Lebo.
Kutumika basi. Nitampigia simu Bi Hadija, nitaongea naye. Niko tayari kutoa gorofa langu lile lebo yake. Zuchu Gang. Juu kule wanakaa baada kulikodi wanakaa wanavuta shisha.
Mwijaku unaiona Cybertruck ikija Tanzania?
Eh?
Cybertruck.
Eh?
Unaiona ikija Tanzania?
Ah, hamna mletaji. Wewe mtu hivyo unajua wewe nimejua Cybertruck ni. Unajua kuna watu wengine wameamua wanapenda kusafiria upepo. Eti nimenunua Cybertruck. Mimi nilikuwa Marekani shehe. Sio kwa hapa lile. Wewe umenunua Rolls Royce mwaka 12, wenzao washabadilisha Rolls Royce new model 9. Davido angalia juzi kamnunulia mfanyakazi wake Rolls Royce new model. Wewe upo na Rolls Royce brake ikifunga brake hapa na mburati kelele tu. Tulolipanda tuna ushuhuda, nyie hamjajua ile gari panda ndani usikie kelele. Mmelipanda, mimi nimelipanda. Mimi namuuliza vipi hizi vipi?
Diamond anakosa deni 500.
Ngoja ngoma inaoshusha chini yaka sasa real estate.
Wewe Mwijaku breki yake.
Nyinyi mimi siwaambii ukweli. Mimi nimepanda lile gari kutoka Posta. Gari akipiga tumefika pale Hayati anapiga breki, unasikia ndani na nikauliza breki hizi brake pad zimeingia maji au nini? Ndio lilivyo. Anahangaika ndio lilivyo. Mimi ngambia utakuja kula. Nilisema kwa gari nilisema kwa gari nilisema, sikusema.
Mbona mimi anacheka?
Nilisema kwa gari breki zinapiga kelele.
Mwijaku, Yammi ananijua.
Ah, eh. Hawezi kuja usimuingize mtoto wako kwenye wewe, tulia kwenye mahusiano na wasanii acha.
Sawa.
Twende ukaimbe kwa Chidiaka Real Estate Dodoma uenjoy. Ana hela huyu. Chidiaka huyu ana hela, sio kama Mwambino Mongo Mongo kanyoka. LC Luxury Apartment tunaweza kuzindua classic. Na watu na waandishi nataka niwape ofa. Nyote mlokuja hapa. Ukiwa na safari yote ya kwenda Dodoma, unalala pale LC Luxury Apartment bure. Wewe chakula sikusema. Kuna mic hapa. Move unaangalia. Lakini swala la chakula no unajipigia.
Mwijaku, Baba Levo amesema Diamond kesho sasa hivi.
Cyber jamani, cyber sio kwa hapa. Tuliaminisha walisema atakuja kutuambia kazulumiwa tena hela. Cyber sio kwa hapa. Mimi nilikuwa Marekani.
Maana sasa si kama dola 200,000 tu.
Dola 200,000 anayo. Dola 200,000 anayo.
Sasa kununua Rolls Royce kwani bei gani Mwijaku?
Nyumba inamshinda ile liko bomba. Sasa ngoja nikwambie. Rolls Royce kanunua second hand, ni mbovu. Ndio maana hataki kutembelea. Kuta anatembea magari mengine. Ile gari amwambia atembelee mchana hapa na Morogoro kama hajamuua. Gari haishiki, breki zikipata moto zinapiga kelele. Yaani ile gari ni kutoka hapa Mwenge inakaa nusu saa unaipaki, unatoka hapa kinani Wavuvi unakaa nusu saa, ukiitembea masaa mawili mfululizo kama gari zetu hizi breki hazishiki. Wewe mwambie mwisho ile gari kama imeshawahi kuvuka Mbezi, Mlimani City, Wavuvi, imeenda wapi sehemu nyingine?
Sasa si inakula sana wese na watu.
Sio, kumbe hana uwezo wa kumiliki sasa. Umekuja kaangukia kwenye mawese. Yaani unanunua gari unaanza mafuta. Mpumbavu. Unanunua gari uanze mafuta. Lazima aje ajifunze. Tunakwenda Dodoma, mtaona gari inayotembelea chini yake.
DC, tunataka tufahamu busara zako kuhusiana na tukio kubwa ambalo lilikuwa limetokea kule Kariakoo, lakini na